Ongeza mtu ili kuweza kukopi kwenye kipindi chenu cha Mashamsham au Hadija Mzee anatosha?
Sasa hilo ni jukumu la viongozi wetu. Viongozi wakisema mtu mwingine aongezwe, sisi tuko tayari. Sisi ni watendaji, na ndio maana kuna kila ofisi na uongozi. Kwa hiyo uongozi wakikaa wakiona kwamba yule aliyokuwepo Hadija Mzee ana fit, basi na tuna bato nzuri, basi ataendelea Hadija Mzee. Lakini naona Hadija Mzee anafanya vizuri, anajitahidi, watu washaanza kumzoea. Kwa hiyo na imani hata wale ambao sasa hivi ukisikiza redio Hadija, kadri unavyozidi kusikiza redio Hadija Mzee utamzoea na atamatch, kwa sababu Hadija ilikuwa sio mambo yake, sio kipindi chake. Hadija ni mtu wa yoyo, lakini sasa hivi tunaanza kumechi naye, anaenda na ile kasi ya mashamsham, kasi ya Waswahili wanavyotaka. Kwa hiyo na imani baada ya mwaka huu, mwaka unaokuja Hadija Mzee atakuwa kwenye line nzuri.
Asingekuwa wewe ungependa kufanya kazi na nani mwingine?
Yoyote atakayekuja mimi nitafanya naye kazi. Yoyote tu. Mimi mkulima, sichagui jembe. Atakayekuja nitampokea.
Kwa upande wako unaona kuna ulazima wa kuongeza mtu kwenye kipindi kwa kile ambacho ulikuwa unakisikia kwenye sikio lako na kile ambacho ulikuwa umekizoea?
Jukumu la viongozi sio mimi. Yaani hilo ni jukumu la viongozi, na mimi sio kiongozi.
Na ndio maana swali tumelipeleka kwako kwa upande wako.
Mimi ni mfanyakazi. Kwa hiyo kiongozi akisema leo tunakuongezea mtu fulani, basi sina budi kusema nitakataa. Hapana, siwezi kukataa kwa sababu wao jicho lao linaona, kwa sababu pale tupo katika kujenga na kutafuta kitu kizuri. Umeona? Na ndio maana ofisi. Kwa hiyo atakayekuja basi tutampokea na tutakaa naye chini, tutafanya vile viongozi wetu walivyotuambia tufanye.
Kuna nyakati kama hizi zinapokuja, kuna watu nakumbushwa kuhusiana na wale ambao wana tofauti. Kuna mtu anaweza kaja kwa sehemu kama hizi ambazo kwenye 40 labda kwenye msiba ana tofauti na mtu fulani, akasema kwa Juma si yupo sehemu fulani, mimi siwezi kutokea. Watu ambao ni tofauti hawapendi kabisa kutokea maeneo kama haya kwa sababu tu mtu fulani yupo. Wewe kuna kipindi chako cha Mashamsham ni unawaambia sana watu ukweli. Una watu kama hao huwa unaweka katika kundi gani?
Ni kutokuwa tuna hofu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi kuniambia kwa sababu mimi nimeingia msikiti huu basi mimi kwa sababu hatuongei basi na wewe usiingii msikiti huu kwa sababu Juma kaingia, ama kanisa hili siingii kwa sababu Juma kaingia. Basi sasa utakuwa sio mfanya ibada, wewe utakuwa mpita njia, umeenda kupiga picha. Kwa hiyo niwaambie tu, tuishi kwa kupendana, amani ndio kila kitu.
Mimi nilikuwa na swali kwa mama.
Maswali mimi siyawezi.
Mama hawezagi mambo ya interview jamani.
Maswali
Samani, ni kwamba tulimuuliza swali kipindi kilichopita. Kwa hiyo itakuwa vibaya sana endapo tutakuwa tunauliza negative, lakini tusiulize upande wa positive pia.
Haya, sawa.
Watu walizungumza mambo mengi sana baada ya Diamond kutokutokea kwenye msiba, na tulimuuliza mama.
hayo tushayazoea.
Sasa tulitamani kujua kama mama amejisikiaje kwamba kwenye siku ya 40 ya Dida mwanaye Diamond katokea na kuja kuwa part kati ya watu ambao
Mara nyingi Nasibu anakuwaga amesafiri.
Hayo tushayazoea. Kwanza na siku tunajuaga na safari.
Mara nyingi Nasibu anakuwaga amesafiri.
Mara nyingi misiba ikiwepo na siku iko safari.
Umeona kama leo 40 Nasibu yupo hapa.
Na amefika.
Lakini na amefika. Ukimwona Nasibu haendi kwenye msiba basi ujue hayupo. Nyenye mnaona mara nyingi napata show nyingi. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa msiba ukitokea yeye anakuwa yuko safarini.
Na ndio maana wawakilishi wake wanakuwepo. Mama yake yupo, dada yake yupo.
Ndio maana sisi tunawakilisha.
Utamuona Babu Tale, ofisi ipo, watu ofisini. Sio kila sehemu basi mtu aache majukumu. Kwa hiyo hapaye aje msibani jamani. Hapana, yuko mbali na anapiga simu, mama nendeni mkaniwakilishe. Lakini nyie mnashazoea basi Diamond akiwepo, akiwepo nongwa, asipokuwepo nongwa.
Msiba wa juzi ulivyotokea pia si alisafiri, alikuwa hayupo.
Baba, tutamtoa damu.
Msiba wa juzi alikuwa wapi?
Mayotte.
Alikuwa Mayotte.
Mayotte South Africa.
Akatoka Mayotte akapanda akaenda South Africa. Kwa hiyo misiba mingine anakuwa amesafiri. Kwa nini hamumuoni jamani lakini?
Mitandaoni. Au mnataka tu kutaka watu?
Yani mama, sisi sio sisi ndo la tujibu. Kuna watu huko mitandaoni ndo wanaeleza.
Kwani hawaoni watu wa mitandaoni kutwa wanatembea Instagram?
Wanaona. Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba zile posti anazoposti anasafiri na maana yeye
Hamna mtu asoje anaongopa.
anakuwa ana rekodi afu anasave kipindi cha misiba. Si mnamuona kabisa mtu anasafiri kabisa hayupo.
Naam, nataka nimsikie kidogo Ali, maana amekaa kimya kwa muda mrefu.
Jambo limemfika.
Naam, nataka kwako ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa kumpoteza rafiki yako Dida Shaibu. Leo ni 40 yake, kuna lipi la kusema?
Kwanza Dida hakuwa rafiki, Dida alikuwa ni dada kwangu. Kwa hiyo of course sio wakati mzuri, yani ukiniuliza vipi, yani siwezi kujisikia vizuri. Siku 40 tayari zimepita na hazijawa rahisi, sio kwangu mimi tu, lakini familia yetu ya Wasafi. Kwa hiyo bado tutaendelea kuenzi kazi zake, kipindi cha uhai wake, Na tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu huko aliko, basi apate pumziko jema.
Katika kuenzi kumbukumbu zake, nini ambacho mmepanga kufanya kama familia, ndugu, jamaa na marafiki ili kuweza kuhakikisha kwamba ile heshima ambayo aliacha bado inaendelea kubaki?
Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Wasafi Media utagundua kila siku, kwanza kila siku tunazidi kuenzi kile alichokifanya. Mashamsham Dida alikuwepo pale kama anchor wa kipindi, kwa hivyo nafikiri unaona kipindi bado kinaendelea. Juma pamoja na timu nzima Mashamsham, yote ni katika kuenzi na kuzidi kuendeleza kile ambacho alikuwa akikifanya. Yeah, hata uwepo wetu kwa hapa pia ni part ya kuenzi pamoja na kumkumbuka.
Nashukuru sana. Swali lingine?
Na rais wa Wasafi FM kwa maana ya Diamond Platnumz, lakini pia mwenyewe dadake na Diamond Platnumz naye yuko hapa, lakini pia watu mbalimbali na watangazaji wenzake kutoka kwenye kituo cha Wasafi FM nao pia wapo. Juma Lokole pia yuko hapa. Huyu ni kitu kizuri ambacho kimefurahi, na Mama Dangote anaonekana ni mama mwenye furaha kwa siku ya leo. Ni mama ambaye ameguswa kwa namna moja au nyingine, na ndio maana yuko tangia mapema na bado yuko hapa akishiriki kwa namna moja au nyingine kuangalia kile kinachoendelea mpaka mwisho wa 40. Japo dua imekwisha, lakini kuna ile kufarijiana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana kitu ambacho kimetuweka hapa nje. Basi endelea kutazama kwa ukaribu kabisa basi baadhi ya watu ambao wameshiriki, na nakupeleka upande wa pili ili uweze kuona, na kupeleka upande wa pili ili uweze kuona watu ambao pia wapo wameshiriki kwa namna yake kwenye 40 hii ambayo inaendelea hapa. Mimi ni Gabi Mtanzania, niko na Juma Gongo la Mboto Boy ndio ambaye anakuonyesha hii picha. Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona mama yake Diamond Platnumz ameshiriki vizuri kwenye 40 ambayo imefanyika hapa nyumbani kwa kina marehemu Dida.
Dida Mashamsham alikuwa ni kipenzi cha Watanzania, yani Watanzania wote. Mtu kama mimi marehemu Dida kaninua sana, kanipiga teke sana ya maisha. Hii suti mnayoiona nimeivaa, tumenunuliwa watu watatu, mimi, William na Pamela. Marehemu Dida Mashamsham alivyonifuata nyumbani kwangu, alinikuta mimi nalala chini chumba cha 20,000, sina hata godoro, hata kitanda sina. Akaniambia, we Idrisa, mbona ni mtu mkubwa sana kwenye mitandao uko hivi? Nikacheka cheka, akanibeba kwenye noa yake, mimi na Idrisa kitaa. Tukaenda pale Manzese, akanunua godoro, akachukua 300,000 akalipa yale magodoro makubwa, akanunua kitanda cha chuma 400,000, akanunulia vifaa vya ndani, akachukua shilingi 300,000 akanilipia miezi 6 chumba cha 50,000. Akatoa 300,000 akanilipia mkataba, akamwambia mwenye nyumba siondoki mpaka utoe mkataba. Nikapewa mkataba, mpaka leo bado sijatoka pale. Akachukua na kama 200,000 akanipa, lakini baadaye akaniambia utakuja kujitambulisha kwenye kipindi changu cha Mashamshamu uje na hii suti ambayo ndio hii sasa. Tunayo watatu, mimi, William wa Simba na Pamela Walikamwe, mnamjua. Baada ya kama wiki ngapi nikapewa taarifa kwamba Dida kafariki. Hiyo taarifa kila mtu tumeshamzika Kisutu. Allah anasema mwanadamu akitaka kumuua anampa 40 za kutubu, na imani Dida alimpa 40 za kutubu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mungu anasema wanawake watukufu kwenye vitabu, mke wa Farao, wanawake watukufu. Kwa hiyo nilikuwa naomba siku ya mwisho Dida naye mtukufu katika wanawake watukufu, aweke peponi. Kama alikuwa na dhambi aondolewe dhambi zake zote.